Al-Albani anasema ya kwamba walidhalika kana ashabu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yausuna bidhalik, na kwa hili sasa la kuhusia juu ya namna gani wazikwe, walikuwa wakilihusia sana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa watu wao. Akaweka athari kutoka kwa Abi Burda radhiyallahu anhu akasema, ausa Abu Musa hina hadarahu al-maut faqal idha intalaqtum bijanazati fala tatba'uni bimijmarin, pindi mtapoondoka na jeneza yangu. Abu Musa anahusia kuwahusia watu wake, pindi mtapoondoka na jeneza yangu kuipeleka makaburini, fala tatba'uni bimijmarin, wala msisindikize jeneza yangu mimi kwa moto, wala msisindikize kwa moto. Mijmarin wanasema ni kifaa mahsus, ni kifaa maalum kinachotumika kufukiza, ndani yake huwekwa makaa ya moto na kufukiza. Kwa hiyo Abu Musa anahusia wala msisindikize jeneza yangu kwa moto, kwa sababu ilikuwa ni katika ada za watu wa Kiarabu kusindikiza maiti zao makaburini kwa moto, na ni katika mambo ambayo aliyakemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anahusia sahaba wa Mtume kwamba mimi nikifa, mkibeba jeneza yangu kuipeleka makaburini, wala msisindikize kwa moto. Akaendelea kusema Abu Musa radhiyallahu anhu ya kwamba wala taj'alanna ala qabri shay'an yahulu baini wa baina at-turab, wala msiweke katika kabri yangu kitu chochote ambacho kitanizuia mimi kugusa mchanga. Akasema kadhalika, wala taj'alanna ala qabri binaa, na wala msijalie juu ya kabri yangu jengo, msijengee kabri yangu. Akaendelea kusema akasema, wa ushhidukum anni bari'un min kulli hariqa, na nakushuhudishieni nyinyi kwamba mimi niko mbali na kila mwenye kunyoa nywele baada ya kupatwa na msiba. Au sariqa, anasema nakushuhudishieni mimi niko mbali na kila ambaye hunyanyua sauti yake kwa majuto na vilio pindi anapopatwa na msiba. Au khaliqa, na kushuhudishieni kwamba mimi niko mbali na kila mwenye kuchana nguo na kugalagala pale anapopatwa na msiba. Akaulizwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, sami'ta fihi shay'a, umesikia chochote kuhusu hayo unayotuhusia? Akasema naam, min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nimesikia haya kutoka kwa mtume wa Allah akiyakataza haya. Na yeye kama sahaba, yeye kama yule ambaye ameathirika na ilmu iliyotoka kwa Allah kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anawahusia watu wake kujiepusha na mikhalafat, kujiepusha na bid'a katika maziko yake, kwa sababu asipofanya hivi huu mzigo utarudi kwake yeye na kwa watu wake.